Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Wema Hauozi, novela ambayo imeandikwa na gwiji Galacha Timothy A. Marege. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu katika uchambuzi wa sehemu ya pili, onyesho ni la kwanza. Tutaangalia ama tutaangazia mtiririko kama tumekuwa ama tulivyokuwa tukifanya katika maonyesho yaliyotangulia. Na sehemu ya pili onyesho la kwanza ni baada ya mwezi mmoja kupita na Mambula amevalia suti nyeusi na inasemekana kwamba ama mwandishi anasema anajitazama tazama, ila suti yenyewe inampwaya, suti inampwaya. Lakini pia Mishi anashangaa namna Mambula alivyokonda kama ng'onda. Mwandishi anatumia tashbihi pale katika ukurasa wa 21 anasema kumbe umekonda kama ng'onda mume wangu, hata hii suti iliyokuwa inakuchukua vizuri sasa inakupwaya. Haidhuru hivyo walivyokutenda, Mungu atatulipa. Kwa hivyo ni Mishi anamwambia Mambula hapa kwamba wale ambao walikutenda Mungu atatulipa baadaye. Ndio maana kwamba amepoteza uzito hapa, amekonda kama ng'onda kulingana na ukurasa 21. Mishi anamhurumia Ndama hasa kutokana na kubadilika kwa maisha, na Mambula anasema kwamba Ndama alikuwa softi. Ndama alikuwa softi. Anasema mwanawe hangeweza hata kuchambua mchele wala hata kukata kucha zake. Kwa mfano katika ukurasa wa 22 anasema Mambula anasema Ndama alikuwa mtoto, tunaweza kumuita softi, yaani mlegevu mlegevu hivi katika mambo mengi. Anasema unakumbuka kuwa alikuwa hawezi kuchambua mchele? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi hata kuzikata kucha zake mwenyewe? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa Ndama alikuwa hata hawezi kucheza na wenzake? Alikuwa mvivu wa kujituma kufanya kazi. Alafu michezo yake anasema ilikuwa ni michezo ya burudani burudani na michezo ya kompyuta. Katika ukurasa wa 22 hapo ni Mambula anamwambia huyu Mishi. Lakini tunaona kulingana na maelezo ya Mambula, Mishi alimdekeza sana Ndama. Mishi alimdekeza sana Ndama huyu mwanawe. Pia tunaona kazi yake ilikuwa ni kucheza kompyuta huku yaya akiwa anafanya kazi zote. Kwa mfano katika ukurasa wa 22 anasema burudani yake ilikuwa televisheni. Alikuwa mnyonge, hakuwa mbunifu, na wewe hukutaka afanye lolote kwa sababu ulitaka kila jambo lifanywe na yaya, kwa kuwa huyo yaya ama mfanyikazi wa ndani alikuwa analipwa. Kwa hivyo ni Mambula anamwambia mkewe Mishi kwamba alikosea labda agharabu kumtafuta huyu mfanyikazi wa ndani, kumaanisha kwamba Ndama hakuwa anafanya kazi yoyote kama tunavyoona maelezo pale katika ukurasa wa 22. Lakini Mishi anasema kwamba mfanyikazi wa ndani alikuwa analipwa, hivyo hakuona tatizo lolote kwa hilo. Anasema katika ukurasa huo, hapo ndipo ulipokosea. Lakini anasema kwamba alikuwa analipwa, hakuwa na basi na jambo lingine la kufanya kwa sababu alikuwa anasubiri kipato chake baada ya mwisho wa mwezi. Kumbuka ni huyu Mishi anajitetea kutokana na hilo ambalo Mambula anasema agharabu alikosea kumleta mfanyikazi wa ndani, jambo ambalo lisababisha huyu Ndama asiwe na kazi ama pia asiwe na ubunifu mwingi katika kufanya mambo yake ya kawaida. Alafu Mambula anamlaumu Mishi kwa kupoteza pesa za kulipa mfanyakazi wa ndani, lakini pia alimpoteza mwanae, kwani alimnyima nafasi ya kujenga stadi zake za maisha ama stadi za kimsingi za maisha. Kwa mfano pia katika ukurasa wa 22 tunaona Mambula akisema unamlemaza mwanao kwa kumnyima fursa ya kujenga stadi za kimsingi za maisha. Mambula anasema unamfanya mtoto kuwa mnyonge katika mambo madogo madogo yanayomhusu. Sasa ni huyu Mambula anamwambia Mishi kwamba alikosea sana kumtafuta huyu kijakazi ama mfanyikazi wa ndani kwa sababu Ndama kwa kweli ameshindwa kufanya mambo ya kimsingi. Na ni jambo ambalo ama ni mabishano ambayo yanaendelea katika onyesho hili. Lakini pia tunaona Mishi anampa Mambula uji ili agharabu apate nguvu za kutosha za kurandaranda kule endako, na ni jambo ambalo linadhihirika katika ukurasa wa 23. Anasema haya umeshinda basi. Kumbuka Mishi anasema kwamba haya umeshinda. Sasa anamrejelea Mambula akimwambia aha, ni sawa basi umeshinda katika mabishano. Anamwambia haya umeshinda. Alafu tunaona anachukua kopo la uji na kujimeza kidogo, alafu anamwambia Mambula karibu. Anamwambia karibu uji walau upate nguvu za kuranda huko uendako. Na tunaona kwamba Mambula anamwambia asante, wacha mimi ninywe hili kopo la uji ili agharabu nipate nguvu za kurandaranda maeneo ambayo nitaweza kwenda kule nje. Kwa hivyo onyesho linakamilika hapo ambapo Mishi anampa Mambula kopo la uji ili agharabu aende kule nje aweze kurandaranda kama alivyorandaranda, kwa sababu ni mazoea yake ya kufanya hivyo. Onyesho linakamilika katika eneo hilo. Basi msikilizaji wangu, katika hali ya kumalizia ni kwamba Mishi anamhurumia Ndama hasa kulingana na maisha yake yalivyobadilika, suala ambalo Mambula anamlaumu Mishi kwa kutafuta mfanyikazi wa ndani. Lakini pia katika onyesho hili tumeweza kugundua kwamba Mishi anashangazwa na jinsi mumewe alivyokonda ajabu. Ni jambo ambalo tumeliona onyesho lilivyokuwa likianza, na pia tunaona kwamba nguo ambazo huyu Mambula anavalia zinaanza kupwaya mwilini wake. Na tunaona kwamba hadi suti ile jeusi ambayo anajaribu ambayo imekunjika kunjika, amepoteza uzani, lakini hatujui hatima ya Mambula basi itakuwaje, hasa ikizingatia kwamba hadi amekonda kabisa. Mwandishi anatumia tashbihi kusema amekonda kama ng'onda. Hatujui hatima ya Mambula itakuwaje katika sura ambazo zitakazofuata. Basi jiunge nami katika sehemu ambayo itafuata ili tuweze kufahamu basi hatma ya huyu Mambula, Mishi na Ndama, labda tuone itakuwaje kulingana na maelezo ya mwandishi. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante kwa kunisikiliza. Asante, nashukuru sana.